Karibu katika chaneli yetu ya I Am Catholic. Tunacho kipindi maalumu kwa ajili yako wewe mwanafamilia wa I Am Catholic. Kipindi hichi kinaitwa Saikolojia. Tutapata nafasi nzuri kujifunza pamoja juu ya masuala mbalimbali ambayo yanahusu saikolojia. Vile vile kujibu swali ulilokuwa nalo. Hata wewe pia unaweza kuwa mwanafamilia kwa kubonyeza alama ya subscribe. Pembeni kuna alama ya kengele utabonyeza, kisha utakuwa mwanafamilia. Leo mada ambayo tuko nayo ni saikolojia ya kulipiza kisasi. Kumekuwa na sakata ujopo kubwa la watu wakitaka kulipiza kisasi ili basi kuridhisha mioyo yao, kuridhisha basi hamu yao na kadhalika. Nikianza kutazama maana ya kulipiza kisasi, mtu akwambia nalipiza kisasi, anakuwa na maana gani?
Ya kitendo kinachoitwa kulipiza kisasi na Waingereza wanaita revenge, to revenge, maana yake kulipiza kisasi. Kwamba kulipiza kisasi maana yake ni kwamba kunakuwa na mtu ambaye ameumizwa, ametendwa, ameachwa, lakini kwa kifupi ameumizwa. Sasa anatamani kumfanyia vibaya huyu aliyemfanyia vibaya. Kwenye ubongo wetu watu tunajisikia vibaya tunapokuwa tumetendewa vibaya na wenzetu. Tunategemea kwamba tunatamani na sisi tuwafanyie kama walivyotufanyia. Hiyo ndio tamaa ya ubongo wetu. Sasa tunapotamani kwamba tuwafanyie kama alivyonifanyia, maana yake kunataka kulipiza kisasi. Ndio maana halisi ya neno kulipiza kisasi.
Sawa kabisa. Ufafanuzi haujaishia hapo, pia kwenye upande wa sheria jambo hili lipo. Na Mheshimiwa Mwalulefu ambaye pia ni hakimu mstaafu, natumaini ana jambo la kuongezea katika upande huu. Mheshimiwa Mwalulefu, karibu.
Asante sana. Ya kisheria kulipiza kisasi kupo, ingawa hatutumii neno kulipiza kisasi, isipokuwa mtu kwa mfano amemjeruhi mwenzake, basi hakuna sheria inayosema na wewe nenda ukamjeruhi, yani upanga kwa upanga. Hapana. Huku kuna sheria inayosema kwa kosa hili mtu huyu amemjeruhi huyu, anastahili adhabu gani, labda kifungo cha miezi mingapi, labda faini kiasi gani. Lakini kote huko ni kulipiza kisasi kwa tendo ovu alilomtendea mwenzake, lakini lenye nia ya kumfunza huyu aliyemtendea mwenzake ndivyo sivyo. Asante sana mtangazaji.
Haya, huyo ni Mheshimiwa Mwalulefu. Tunatazama siku ya leo, mada ni saikolojia ya kulipiza kisasi. Unaweza kuwa miongoni mwa wale ambao wanatamani kuchangia au kuuliza swali kupitia 0735 7878 20, 0735 7878 20. Kipindi hewani ni saikolojia, masafa ni 90.8 ama 105.0. Tuendelee hapa na Dr. Nkwabi Sabasaba, tuambie basi ni wakati gani mtu hutaka kulipiza kisasi?
Wakati mtu ambaye anatamani kulipiza kisasi ni pale ambapo anakuwa ameona ametendewa vibaya, lakini ni kipindi ambacho huyu mtu anakuwa anasononeka moyoni, kwani amenifanyia hivi? Mtu anapoanza kulalamika amenifanyia hivi, kitendo hicho maana yake kwamba huyu anataka kufanya jambo fulani. Lakini tunaona pia kulipiza kisasi kuko kwa aina mbili. Aina ya kwanza ya kulipiza kisasi ni kwamba unalipiza kwa kumtendea mabaya yanayofanana na alivyokutendea yeye. Sasa ina maana kwamba tunasema kuna kulipiza kisasi kwa nje, kuna kulipiza kisasi kwa ndani. Sasa ninapomrudishia mabaya yule aliyenitendea vibaya, kwa mfano mtu amenitukana na mimi nikamrudishia kumtukana, nalipiza kisasi. Mfano mtu nimekuta labda tunaona wenza ana mwenza wake anakuta anaongea yani anamsaliti saliti hivi. Sasa huyu anasema kwamba ananisaliti, ngoja na mimi nikatafute na nini na nikatafute na mimi wa kwangu. Huko ni kulipiza kisasi. Au unamwona mwenza yuko na mahusiano fulani ya kisirisiri, unaamua kuwafyatulia risasi na unajiua. Hiyo tunasema kwamba ni kulipiza kisasi. Kwa hiyo una malalamiko yale kwamba kwa nini ananitendea hivi. Hiyo ndio sababu muhimu kabisa ya kusema kwamba ni wakati mtu sasa anaweza kaamua kufanya kulipiza kisasi. Aina za kisasi. Tukasema kuna aina mbili, kuna kisasi cha nje. Hiki kisasi cha nje ni kile ambacho mtu anaamua kwenda, alikupiga ngumi na unampiga ngumi.
Cha matendo, cha matendo.
Cha matendo. Tunasema kwamba kinahusu matendo, kwamba ni unamtendea kama alivyokutendea. Na tumeona sehemu kubwa ya jamii inafanya hivyo. Na utashuhudia kwamba hivi juzi tu toka mwaka jana mpaka sasa hivi visa vya mauaji. Kule Geita kuna kijana ambaye alimkuta babake wamelala kitanda kimoja na mke wake, akaamua kumuua babake, lakini yeye akaamua kujiua. Si huyo tu, wapo watu wengi wamefanya hivyo. Hiyo tunasema kwamba ni kulipiza kwa matendo, unalipiza kisasi kwa matendo. Lakini aina ya pili ni kulipiza kisasi moyoni.
Ni ndani, tunasema huku ni ndani, moyoni, kwamba unaweza ukanifanyia jambo baya nisikuambie, bali ninakuwa na kinyongo na wewe, sikwambii, nakuchukia tu.
Moyoni.
Huyu jamaa alikuwa anagawa chakula, mimi hakunipa na sikumwambia, kwa hiyo nimekuchukia tu. Hicho nacho ni kisasi. Au unaweza kukuta kuna watu wanatendewa jambo fulani hawalisemi. Hawezi kumwambia mtu, bwana, jana ulichonifanyia ulifanya vibaya, kwa kweli usirudie. Yeye hasemi, anabaki nalo moyoni. Tunasema hicho nacho ni kisasi. Kwa sababu kisasi baadaye, kama alivyosema Mheshimiwa Mrefu, tutaona kina madhara, ni mzigo ambao unakaa kwenye mfumo wa kimawazo. Na ndio maana psychology inatambua swala zima la kisasi kwamba ni kitu kibaya sana.
Mtu anayetaka kulipiza kisasi mara nyingi hutarajia kitu gani? Bana, mimi naenda kulipiza kisasi, lakini lazima kuwe na tarajio. Kila ambacho kinafanyika kinakuwa na tarajio. Je, tarajio ni nini?
Ya mtu anapofanya kisasi, anapolipiza kisasi huwa na matarajio. Watu natamani kwamba amenifanyia hivi, ngoja na mimi nimfanyie hivyo ili nipate nafuu. Anategemea kwamba atapata nafuu, atapata faraja. Unaona? Ni sasa na mtu ambaye anasema kwamba kwa kweli nimefiwa, ili niondoke na msongo wa mawazo kufiwa, ngoja nikanywe pombe niondoe mawazo. Matokeo yake anaenda kunywa pombe, alafu anafanya fujo, anapelekwa polisi. Unaona? Baada ya kupata nafuu aliyokuwa anatarajia, ile nafuu haipati.
Anaongeza matatizo.
Unaona? Au anaweza asipelekwe polisi, anakunywa na inapindukia kwa kiwango kikubwa, ikamletea madhara, pengine kupata stroke au kupata magonjwa mengine. Unajua ukinywa sana unaweza ukapata athari mbalimbali za kiafya. Kwa hiyo hayo ni madhara, ni matarajio. Matarajio ni kwamba apate unafuu. Unajua ukitendwa vibaya unajisikia vibaya sana.
Ndio.
Tena unaweza ukashindwa hata kula chakula. Kwa nini hauli chakula? Unajua huyu amenifanyia mbaya sana huyu. Sasa unaitafuta ile nafuu kwamba ujisikie vizuri, uanze kula na wewe, uanze kufurahi. Unaona kwamba njia mojawapo ni kwenda kumtandika na yeye. Ndio nani matarajio hasa ya mtu ambaye anayetaka kulipiza kisasi.
Umezungumzia dokta hizi aina hapa, nikurudishe juu kidogo.
Na
Kuna matendo na moyoni. Ipi ni hatari zaidi kati ya hizi?
kisasi kinapoitwa kisasi, kiwe kimejificha kwenye matendo, kimejificha moyoni, ni kibaya tu. Kwa sababu tumeona kuna watu hata wale ambao wanalipiza kisasi moyoni, yani anabaki na kinyongo, tunakuta ndio wanapata magonjwa ya sonona, magonjwa ya akili, unakuta mtu amechanganyikiwa, unakuta mtu anaamua kunywa sumu, unaona? Unajiuliza kwamba huyu jamaa mbona anakunywa sumu? Amefanya nini? Kumbe analipiza kisasi. Kuna mambo ambayo ameyabeba ni mazito sana, ameshindwa kuyatoa. Kwa hiyo anaona kwamba hastahili kuishi, ni bora tu afe. Kwa hiyo utaona kwamba anayefanya kwa vitendo naye anapata madhara, kwa sababu tutaona baadaye kwamba unapolipiza kisasi, ile nafuu uliyokuwa unaitarajia huwa haitokei. Yaani mwisho wa siku unastukia umebeba mzigo mara mbili wa kimawazo.
Haya, huyu ni Dr. Nkwabi Sabasaba, tuko naye hapa, mwanasaikolojia kutoka Dar es Salaam, akieleza siku ya leo mada ni saikolojia ya kulipiza kisasi. Pia tuko na hakimu mstaafu Mheshimiwa Mwalulefu, tunaenda sambamba kabisa, anaitwa Nemes Victor Michael. Hii ni 90.8 ama 105.0. Tunaendelea hapa, endelea kutuma ujumbe wako mfupi kama una swali unatamani basi kuchangia katika mada ambayo tuko nayo siku ya leo. Namba ni 07 35 78 78 20, 07 35 78 78 20. Kulipiza kisasi kwenyewe, kulipiza kisasi ni kuzuri au kubaya? Mheshimiwa Mwalulefu pamoja na Dr. Nkwabi, kwamba muda mwingine tunakuwa na vitu moyoni, nimemkasirikia sasa, namchukia Mheshimiwa Mwalulefu, sasa ili nijiponye nikalipize kisasi, je, ni kuzuri au kuna ubaya?
Ya kimsingi ukiangalia ushahidi wa tafiti nyingi unaonyesha kwamba kulipiza kisasi sio vizuri sana, kwa sababu humfanya mtu awe na mzigo mkubwa. Na unajua kinyume cha kulipiza kisasi ni kusamehe. Unasamehe, unaachilia. Hiyo ndio kinyume chake. Na ukiangalia watu ambao wanatarajia kulipiza kisasi wana mkazo, yani wana tension kubwa sana. Unaweza kukuta hata nani na ndio wanaoongoza kupata magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, na magonjwa mengine yote hayo, kwa sababu ana mkazo, tension. Kwa hiyo unakuta kwamba hata magonjwa ya moyo, ukiangalia wagonjwa wengi wa magonjwa ya moyo, utaona kwamba wengi wao wana kitu wameshindwa kusamehe, wamebeba, wana kisasi Cha moyoni au cha nani cha kufanya kwa vitendo.
Ndio. Kimatendo.
Kwa sababu ukiangalia kuna kijana mmoja alikuwa analaumu. Maisha yake hayaendi vizuri. Unajua wazazi bwana walinitelekeza bwana. Yaani miaka nenda rudi bado anaongelea wazazi wakati ni mtu mkubwa sasa. Ina maana analipiza kisasi kila kukicha. Kisasi hicho kimebaki moyoni, kwa sababu kikibaki moyoni kwamba huwezi kusema kwamba eti sasa hicho sio kisasi kwa sababu kiko moyoni, hajafanya kitendo. Hapana. Amefanya tu, amefanya hivyo kwa sababu kisasi cha kitendo kinaanzia kwenye mawazo. Hata usipokitoa kwa matendo bado ni kisasi, kwa sababu unapomlalamikia tunaweza kukuuliza swali kwamba unamlalamikia mzazi wako kwamba hajakusomesha, hajakutendea hiki, alikutelekeza. Je, ukipewa nani nafasi ya kumpa adhabu unaweza kumpa?
Ni ngumu.
Yeye anaweza kusema ni ngumu, lakini kwa ndani kwenye akili yake ya ndani anatamani afanyiwe kitu fulani mzazi wake. Yaani anaweza asimpige yeye, lakini anamuombea. Kwa sababu unapomlalamikia mzazi ina maana kwamba unamwadhibu. Unaponielekezea mawazo hasi unaniadhibu. Unaponiombea, unaponitakia mambo mazuri, unanielekezea mawazo chanya.
Sawa.
Ndio maana mtu anayelaumu, mtu mwenye kisasi ana mawazo hasi. Na mawazo hasi maana yake ni sumu. Ukianza kuniwazia vibaya unaniathiri mimi. Na tafiti nyingi zinaonyesha kwamba watu wanaowaziwa vibaya mara nyingi wana msongo pia wa mawazo.
Ndio.
Kwa sababu mawazo yetu ni umeme. Unaponiwazia vibaya, yale mawazo yako kwenye frequency yanakwenda moja kwa moja kwa mhusika ambaye unamwazia vibaya.
Inaenda kwa matendo sasa kule.
Kule yanamwathiri, yanambadilisha vibaya, au kama ulikuwa unamwazia vizuri basi anakuwa anajisikia vizuri na unashangaa mtu mambo yake yanaenda vizuri.
Yanamwathiri.
Kwa hiyo kumbe kimsingi kisasi ni kibaya. Tunaongelea upande wa kisaikolojia ni kibaya. Kwa sababu mzee mrefu mwanasheria amesema kwamba kweli sheria inasema kwamba mtu amekutendea vibaya apelekwe kwenye vyombo vya sheria ili iangaliwe nani namna kuweza kunani kufidia huyu aweze kama ni kupewa adhabu apewe adhabu. Ni kweli naweza nikaridhika, lakini kuna wakati kweli amepewa adhabu, amefungwa miaka 9. Unaona, unaridhika, lakini kisaikolojia unakuwa mimi hapa nimekaa, kuna mtu nimemsababisha yuko jela. Unaona? Wewe ndani yako kwenye una amani.
Huna amani.
Au kuna mtu bwana nilimpeleka nani, ningemsamehe tu, aliua na yeye amenyongwa. Unaona? Ile vita ya mawazo ambayo utakuwa nayo ndio tunayoiongelea hapa kwamba itaenda kukusumbua wewe, pamoja na kwamba haki zimetendeka kule, lakini wewe sasa kisaikolojia unakuwa hauna amani. Aliadhibiwa kwa ajili yangu, amekatwa mguu kwa ajili yangu. Mwanzoni utafurahi, lakini kwa kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu yale maumivu ya kuumizwa huwa yabaki siku zote, huwa baadaye yanapotea. Ndio maana mtu aliyefiwa leo baada ya muda fulani huwa anasahau, anakuwa kama sisi wengine ambao pengine hatujapata mkazo wa kufiwa. Kwa hiyo mtu yote ambaye amepewa adhabu leo, mwezi huu wa kwanza nitafurahi amepewa adhabu, lakini baadaye maumivu aliyonisababisha yanapona, alafu sasa inabaki sasa jamaa amepigwa miaka 20. Sasa ndio unaanza kubaki sasa wewe mwenyewe akili yako inateseka. Ningesamehe. Tena ukienda kwa watu ambao kila mara wanaingia kusali, unakuwa tamani hivi, kwa nini wasimtoe yule jamaa?
Ndio.
Nini kinachokusababisha hiyo? Inakaa kwenye mawazo yetu. Tunahitaji, tunaona baadaye kisasi kumbe sio kizuri.
Kwa jinsi nilichogundua, nitarudi hapa kwa Mheshimiwa Walolefu anifafanulie kuhusiana na kizuri au kubaya katika upande mzima wa sheria, na ataongezea pale ambapo daktari alizungumza mwanzoni. Kwa jinsi ulivyozungumza kisasi, sababu kama ulivyotolea mfano, labda umekaa mwezi baada ya kwenda kwenye sheria, mtu akaenda akahukumiwa, baada hapo kakaa kwa muda, ukaona mawazo yanakurudia, unaumia, kwa nini ulimfanyia vile? Ni hisia ambazo zinatupelekea sisi tukaenda kulipiza kisasi.
Zile hisia zile zinazokuja ni hisia za kujuta. Yaani unaanza kujuta jinsi anavyotumikia adhabu yule. Na nyakati nyingine unaweza ukaona jinsi inakuja picha, umekaa umetulia mahala fulani, unakumbuka jinsi labda wafungwa wanavyoteseka, unajua kuna mfungwa wangu yumo alinisababishia kitu fulani, nikampeleka nikamshinda. Zile hisia zile huwa zinakuja na hazipelekei wewe kulipiza kisasi, yaani ni kama unajuta. Unajua ubongo wetu umeelekezwa kutenda wema. Unaona unavyomtendea mtu wema unafurahi.
Alafu ndio maana unakuta kuna watu wanafanikiwa sana wanapotoa kwa watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu unapotoa, ubongo wetu ndio umeelekezwa, unaanza kutoa. Nikitoa sasa hivi nashangaa ubongo wangu unakuwa na kiwango, unakuwa na mafuriko ya homoni inaitwa dopamine, ambayo ni homoni za furaha. Watu wanaotoa kwa watu wengine, kumbe ubongo wetu umeelekezwa kutoa, kusaidia, sio kuangamiza. Tunapoangamiza huwa tunafurahi kwa swali nitendea kitu fulani, lakini baadaye unaanza kutamani kwa nini na mimi nisitoe. Na ndio maana ukiangalia, niliwahi kushuhudia nani tukio moja kule Shinyanga kipindi cha nyuma.
Ndio.
Padri alivamiwa akapoteza maisha, lakini walipatikana wale watu, lakini askofu wa jimbo lile alisema kwamba wasamehewe, na hakutaka yani kusiwe na kesi, wasamehewe. Actually alikuwa anakwenda zaidi kwa maana kwamba nafsi zetu, hasa ile akili ya kina, huwa inatamani kuwa huru, isiwe na ugomvi na mtu. Sisi tumeelekezwa kwamba tuwe ni social animal, yani sisi tunatakiwa kuwa pamoja kwa upendo, kukaa pamoja, lakini kukorofishana kuko pale pale, na nature inatuambia kwamba samehe. Na ndio maana ukisamehe unashangaa ile biochemistry ya mwili, kemikali za mwili zinarudi vizuri, zina balance, unajisikia vizuri.
Kama vile umeshusha mzigo.
Yeah.
Basi tutazame hapa kwa Mheshimiwa Mwalolefu naye aongezee kwenye je, kulipiza kisasi ni vizuri au vibaya? Lakini huyu usisahau kwamba ni hakimu mstaafu, sheria iko mahala pake, kama kitabu na kifunuo cha sheria hichi hapa kinafafanua vizuri.
Asante sana mtangazaji. Kimsingi kulipiza kisasi si kuzuri. Niseme moja kwa tamaduni zetu sisi wa Afrika. Kwa mfano, mimi, wewe, daktari hapa, humheshimu baba yako, humheshimu mama yako, huwaheshimu hata wazazi wengine. Hawa wanasononeka, hawa wananung'unika kwa sababu ya matendo yako wewe. Ni ukweli usiopingika kwamba wazazi wengine akinung'unika kupita kiasi anapata sonona, na wengi tumeshuhudia wanakufa. Nataka niseme huo ni ubaya mojawapo wa kulipiza kisasi, kwamba kama mtoto wako, kama nilivyosema hapo nyuma, alionyesha madhaifu fulani, kulikuwa na njia mbadala za kuweza kuyatatua dhidi ya mtoto huyu ama dhidi hata ya mtu mwingine.
Ndio.
Hata nilipozungumza kisheria pia tumeona kwamba nilipokuwa hakimu, niko ofisini, wamekamatwa vijana labda wazembe na wazurulaji, na wengine wamefanya makosa fulani fulani.
Ndio.
Ukiwafunga unaamini kwamba unawasaidia, lakini wanapokwenda kule gerezani wanakutana na wahalifu waliobobea katika uhalifu. Kwa hiyo huyu hujamsaidia kwa kumpeleka gerezani, badala yake anakwenda kuchukua tabia mbaya mbaya kuliko pengine ile aliyokuwa nao hapo kwanza. Unaona kwamba mpaka hapo kulipiza kisasi kwa kutumia mwendo wa kisheria si kuzuri pia. Ndio maana serikali unakuja kwa hapa inakuja na mawazo mbadala kwamba kwa nini tusitafute namna nyingine ya upatanishi, ya upatanisho, tumalize ama nje ya mahakama, au mahakama iangalie tuadhabu tule tunachohusu jamii. Bwana mtangazaji Nemes, umemkosea huyu, basi nakupa shughuli ndogo tu ya kufanya, labda fanya usafi mahali, fanya hivi na nini na nini. Hii tunakuwa tumekusaidia wewe, si kama ungekwenda gerezani ambapo ungekwenda kwanza kuteseka mwenyewe, kwenda kuchukua tabia mbaya. Kwa hiyo kimsingi, mtangazaji na daktari hapa, kulipiza kisasi si kuzuri. Asante sana.
Mheshimiwa Mwalolefu amefafanua vyema kabisa. Daktari, natamani kuongezea alipozungumza mheshimiwa.
Naweza nikaongezea kwamba hii sababu kwa nini kulipiza kisasi ni vibaya. Zipo sababu mbalimbali. Kwa mfano, kuna sababu ya kwanza, kulipiza kisasi ni vibaya kwa sababu ya kwanza kwamba mtu yule ambaye analipiza kisasi huwa hajisikii vizuri. Yaani ukianza kutamani kulipiza kisasi, elewa kabisa kwamba siku zote zinazofuatia katika maisha yako utaendelea kujisikia vibaya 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 kila kukicha. Kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba watu wote wanaodhamiria kufanya kulipiza kisasi mara nyingi mwisho wa siku wao wanaishia Kusononeka, wana mzigo wa kutenda kitu fulani. Niliwahi kuona jamaa alifukuzwa kazi kwa sababu alikuwa anamuwinda jamaa mwingine ambaye inasemekana kwamba yule jamaa alikuwa inasemekana anatembea na mke wake.
Ndio.
Kwa hiyo jamaa anatafuta kila siku, yani akili yake sasa imechotwa, kila siku ni kutafuta namna gani huyu jamaa tutamwangamiza. Kwa akiingia kazini kule 2% tu ya kazi anafanya, 98% ni kuwaza kutafuta silaha, anakaa sehemu gani, unaona? Mwisho wa siku bosi akaona kwamba huyu jamaa mbona kazi zangu haziendi, tupilia mbali. Unaona, kumbe inakufanya usisikie vibaya na vibaya na vibaya na vibaya. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza kwamba kufanya kulipiza kisasi ni mbaya sana. Sababu nyingine ni kwamba unapolipiza kisasi hukufanya utengeneze mnyororo usioisha wa kulipiza kisasi. Kwa mfano, nimekukosea, umenikosea, nikasema huyu jamaa amenikosea kabisa, ngoja nalipiza kisasi. Sasa utakapolipiza kisasi kwa yule jamaa, na yeye hicho kisasi chako, na yeye atasema ngoja nalipiza kwake. Akilipiza yule jamaa tena mara ya pili kwangu, nalipiza naye tena mara ya pili. Kwa hiyo itaendelea, inatengeneza loop.
Inakuwa kama tabia sasa.
Inatengeneza loop. Kwa hiyo inakuwa ni jamaa wa visasi. Kwa hiyo unaona haiishi, inatengeneza loop ambayo haikatiki.
Ndio.
Na hiyo inakuwa ni mbaya sana. Na tumeona kuna watu ambao wako hivyo. Yani yeye kila kinachofanyiwa lazima alipize kisasi. Hawezi kukubali. Hawezi kukubali kirahisi kunani. Ukimwibia tayari anakuibia.
Anakuibia.
Ukitorosha naye anatorosha, unaona? Kwa hiyo kwamba hawa watu, na ukiangalia hata kwenye mambo ya ndoa, yani sasa watu wengi walioko kwenye ndoa ndio wanaingia kwenye chain ya kuwa na mnyororo. Mama akifanya hivi, jamaa naye anafanya hivi. Mama anajenga nyumba kimya kimya, na jamaa naye anajenga nyumba kimya kimya. Anafanya hivi, anatembea fulani, na yeye anatembea hivyo hivyo, wako kwenye chain. Anamtendea vizuri mtoto huyu, jamaa naye anatendea mtoto mwingine, huyu anamtendea vibaya. Kwa hiyo unaona hiyo ni sababu ambayo ni ya pili kwamba ni vibaya kulipiza kisasi. Sababu ya tatu ambayo inaonyesha kwamba ni vibaya sana kulipiza kisasi ni kwamba itakufanya mara nyingi tunasema kwamba itaharibu muda wako mzuri, tunasema precious time.
Ndio.
Precious time, kila mtu ana muda mzuri. Unajua unapokuwa na unawaza kulipiza kisasi ni kwamba muda wako wote mzuri ambao unatakiwa utumie kuwaza vizuri, kuwa na furaha, unautumia kukasirika, unautumia kutafuta makombola na risasi za kwenda kumshambulia huyo mtu. Kwa hiyo ina maana kwamba muda wote umebeba mzigo. Wataalamu wanasema kwamba ukichukua mizani ukachukua unit moja ya furaha na unit moja ya kulipiza kisasi ukaweka kwenye mizani, utashangaa ile unit moja ya kisasi ni nzito mno kuliko ile unit moja ya furaha.
Ya furaha.
Kwa hiyo kumbe unapobeba kisasi muda mrefu unakuwa umebeba gunia la mawe. Wakati unapokuwa na furaha ni kama umebeba gunia la manyoya. Kwa hiyo ushangai, unaweza kaenda nalo mpaka Dar es Salaam, unatembea nalo gunia la manyoya. Lakini mawe unakuwa nayo, mwisho wa siku unadondoka na yanakuwa pale pale mawe hayo hayo. Kwa hiyo kumbe ni mbaya sana, inapoteza muda wako. Kila mtu ana muda mzuri, unatakiwa utumie muda. Acha kutumia muda wako kwenye mawazo hasi. Mwisho wa siku yatakupeleka mahali ambapo haustahili. Watu wangapi ambapo sasa tunaona na ndio maana hata juzi ripoti ya madaktari mwezi wa 10 mwaka jana wanasema hapa Tanzania kuna watu wenye tatizo la afya ya akili wapatao milioni 7. Wengi wao wanatoka na kutokea Dar es Salaam. Unaona? Sasa milioni 7 ni idadi kubwa sana.
Kubwa sana.
Anaposema watu wenye matatizo ya afya ya akili, haina maana kwamba wako hospitali wamelazwa. Ni sisi wenyewe tuliomo studio pengine. Ni wananchi wa kawaida ambao wanapita barabarani, wanaona mtu anaongea peke yake, anakuwa mkali na nini, unaona? Unaona mtu mambo yake hayaendi. Sasa ni watu wa kawaida. Mtu unakuta amekaa anakunywa pombe muda mrefu. Hiyo ni matatizo ya afya ya akili. Kwa nini anakunywa pombe? Anakunywa pombe kwa sababu anatafuta unafuu fulani. Ngoja nikinywa pombe hii, haya mawazo yanayonisumbua yataisha. Ina maana ni tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo kumbe kulipiza kisasi, sababu hii ni muhimu sana kwamba itakuletea huko. Tumia muda wako vizuri. Jaribu jitahidi sana kusamehe na kuachilia. Na ndio maana madaktari wanasema mimi bwana Na mgonjwa wangu ili aweze kupona, na ndio daktari anayefanikiwa sana katika maisha yake ya matibabu. Ukitaka wagonjwa wako wafanikiwe, yani wapone kwa haraka sana, hakikisha kwamba wameondoa kisasi. Wakiondoa kisasi, yani dawa zake ni za kawaida tu, unachoma dakika 2 huyu anatembea. Nini, unafanya counseling tu anatembea. Lakini unapomtibu mtu mwenye kinyongo, mwenye kisasi, uponaji wake ni wa shida. Na ukifanya operation ya mtu ambaye ana kisasi, watu hawa huwa waponi, na asilimia kubwa wanaishia kufa mezani hapo unafanya operation. Wengi wao pia hata kama akisurvive, akibahatika akapona, akatoka mezani kwenye meza ya operation, akienda uponaji wake wa vile visu unachukua muda mrefu mno, lakini wanamwaga damu nyingi sana. Kwa hiyo waondoe watu visasi, wawe wao wenyewe, unapona haraka magonjwa mbalimbali. Na magonjwa yote ambayo wanakumbana nayo watu leo, analalamika magonjwa ya moyo, hawaponi, na wanakwenda kwa kila siku wanaenda kwa daktari. Daktari bwana, bado pressure iko juu. Amepewa dawa haponi. Ni kwa sababu ana mzigo mwingine. Na ukiondoa mzigo huu, mimi huwa nasema kwamba magonjwa kama magonjwa ya moyo, kisukari, magonjwa mengine yote, si figo imefanyaje, yani dawa yake ni kuondoa kisasi.
Ndio.
Ukiondoa kisasi, yani dawa yake ni ndogo, ni kula chakula tu unapona. Na ukiwa train watu kuondoa visasi, kusamehe, kuachilia, yani unakumesha watibu watu wengi sana.
Huyo Dr. Nkwabi Sabasaba, natumaini tumejifunza mambo mengi hapo ndani yake juu ya kwa nini kulipiza kisasi ni vibaya. Kazungumza Mheshimiwa Mwalulefu hapa kwenye sheria hiko vipi, kuna ubaya upi? Pia kazungumza kisaikolojia hapa, nazungumzia Dr. Nkwabi Sabasaba, ni ubaya uko vipi? Sasa dokta, naomba tutazame upande huu wa tiba. Je, tufanye nini sasa? Sasa mimi jamani, kaniuzi huyu mtu na kadhalika, sasa tayari imeshanikaa kichwani, nataka kwenda kulipiza kisasi. Unatusaidiaje kimawazo, kisaikolojia tuweze kutoka huko tulipo kwenda katika njia iliyokuwa sahihi? Lakini pia Mheshimiwa Mwalulefu ataongezea hapa.
Ya ziko njia mbalimbali za kuweza kuondokana na lengo la kufanya visasi. Kama tumejifunza kwamba kisasi ni kibaya sana, kwa hiyo tunatakiwa kitu cha kwanza kukosewa na mtu mwingine. Kwanza utuelewe kwamba binadamu tunaoishi nao sio malaika. Kwamba lazima atakukwaza. Lazima na yeye atakuwa amepitia malezi fulani ambayo hayafanani na malezi ambayo wewe umepitia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mahala fulani atakukwaza. Cha msingi ambacho tunatakiwa kufanya ni kusamehe. Unasamehe mtu mwingine aliyekukosea. Lakini elewa kwamba huyu aliyekukosea yeye hajafanya pengine makusudi, hata kama amefanya makusudi kwako, achana naye. Tunasema ignore. Kwenye kompyuta nakwambia ukiona kwamba kuna program inakusumbua unakuwa click ignore. Yaani ubonyeze pale uondokane nayo. Sasa na wewe unapuuza. Kupuuza ni jambo la msingi sana kwa kila jambo ambalo tumetendewa na watu wengine. Lakini pia kuna tunasema kwamba hata imani zimewafundisha watu kuweza kuacha visasi. Na kwa kusali, kwa kuwaombea watu wengine. Unaona? Yaani mimi sasa niende kisaikolojia. Unaposema unamuombea adui, sisi kwenye science tunasema kwamba unatakiwa uwe na mawazo chanya na mtu aliyekutendea vibaya ili usiendelee kupata kichefuchefu unapomwona. Yaani amekutendea mabaya, wewe mvalishe mavazi mazuri. Ukiendelea kumwazia vibaya, unamvalisha mavazi mabaya, anaendelea kunuka na kunuka na kunuka, mwisho wa siku unalipiza kisasi. Kumvalisha mavazi mazuri maana yake kwamba umpambe kwenye mawazo yako, umuone alikosea tu, lakini huyu ni mtu mzuri. Unaona kisasi kinaanza kuyeyuka chenyewe. Lakini sasa huyu jamaa huyu ni mbaya sana. Alafu unaanzisha kikao kabisa, jamani, leo tunamjadili fulani. Mimi aliwahi kunitendea, wewe alikutendea nini? Unamvalisha mavazi mabaya. Na mwisho wa siku mavazi haya yanakurudia wewe mwenyewe. Kuna sehemu moja tunasema kwamba kisasi ni kibaya kwa sababu mwisho wa siku kile kisasi huwa kina backfire, kinakurudia tena wewe kile kisasi.
Kina psycho back.
Kwa mfano umemkasirikia mwalimu. Huyu mwalimu bwana, ngoja nilipize kisasi. Akishagundua unafukuzwa shule. Imekula kwako tena. Au huyu mzazi bwana ni mtu mbaya sana. Ngoja ni mchome kisu. Jamaa wa Geita kule alimchoma babake. Lakini kisasi kikarudi kwake. Roho yake imwambia jichome na wewe, akajichoma akajiua. Kwa hiyo wote hawapo duniani. Kwa hiyo kisasi kimsingi ni kibaya sana.
Tumepewa tiba hapo au tufanye nini kisaikolojia? Mheshimiwa Mwalulefu, natumaini una jambo la kuongezea katika upande huu.
Ndiyo. Katika hoja hii ya mambo ya kulipiza kisasi katika maisha yetu ya kila siku, tukumbuke kwamba Wote tunamwamini Mungu, wote. Tukumbuke kwamba Mungu alipowaumba Adamu na Hawa aliwatengenezea bustani nzuri sana ya Eden, kwamba mtakaa hapa, mtapumzika hapa, mtastarehe hapa. Lakini hawakumwelewa. Alikuja mdanganyifu shetani akawadanganya kwamba mkifanya hivi mtakuwa sawa na Mungu. Mungu huyu ni mjanja, asingependa muwe kama yeye. Mama yetu Eva akaanguka, akamshirikisha na mume wake, wote wakaanguka. Na Mungu alishawaonya kule nyuma kwamba mkivunja amri yangu hii, agizo langu hili, I am going to fire you. Lakini alipokuja baadaye Mungu amevunja utaratibu wake na wako mafichoni huko, wameshajitambua kwamba sasa tuko uchi, na Mungu anauliza nani amesema mko uchi? Lakini Mungu ahadi yake ya kwanza, kama wasingetii agizo lake, ilikuwa ni kuangamiza. Lakini baadaye alikuja na msamaha. Alikuja na msamaha kwamba sioni vema nikawaangamiza, lakini badala yake sasa nitawaletea mkombozi kwa kosa hili mlilolifanya. Maanake kama angewaadhibu wale wote, sisi, mimi, wewe mtangazaji, daktari hapa, tungekuwa katika adhabu ile. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku tuone kwamba unapotendewa jambo, wewe ona kwamba huyu mtu aliyenitendea, weka akili yako hiyo kwamba basi ni bahati mbaya, au hata kama unagundua kwamba amekusudia, alikusudia, ebu puuza, ona kwamba ni jambo la kawaida. Nakupa mfano moja. Nilipokuwa hakimu, kijana mmoja wa Morogoro alitenda kosa kubwa sana. Alikwenda kavunja nyumba ya mtu akaiba, na lile nilimtia hatiani, manake jela miaka 3. Lakini mimi sikuona vema kwa namna kosa lilivyokuwa kumpeleka jela miaka 3. Mimi nilimpa maneno ya faraja, nikazungumza naye, nikamwonya, nikamrekebisha. Sheria iliniruhusu, nilimpa kifungo cha miezi 3 tu. Alikwenda jela, alikaa mwezi mmoja na kidogo. Aliporudi alikuja kwangu, alikuja kushukuru kwamba mheshimiwa, kwa kosa nililofanya na kifungu ulichonipa havioani, nakushukuru sana, wewe ni mheshimiwa wa ajabu, lakini sina nauli ya kwenda Morogoro. Nimekuja kwako, nimekuona wewe ni hakimu wa tofauti, ninakuja naomba msaada kwako, nisaidie nauli. Mimi nilimpa hela kidogo 30,000, akasafiri akaenda Morogoro. Mpaka leo tunawasiliana naye. Kwa sasa wote tukiwachukulia mtu unayeona amekukosea au unayemwona mhalifu ukamfanya kuwa rafiki yako, basi hoja ya kulipiza kisasi miongoni mwetu inaweza ikapungua kwa kiasi kikubwa. Asante mtangazaji.
Haya, asante sana Mheshimiwa Mwalulefu. Dokta, cha kumalizia hapa tuweke sawa, lakini usisahau pia kutaja mawasiliano yako.
Ya, mimi niseme tu kwamba tumekuwa tukiumia sana, tumebeba mizigo mingi sana katika mawazo yetu, na ndio maana tunaiona sehemu ya dunia hii kama ni sehemu ambapo ni mahali sio salama sana pa kuishi. Kwa hiyo nadhani kitu kikubwa ambacho kinasababisha ni yale mawazo yetu. Kwa hiyo tuondokane na visasi, tuwe na furaha na wenzetu. Dawa kubwa ya kuweza kuishi vizuri sana hapa duniani ni kuwa na furaha. Basi tukifanya hivyo tutajikuta kwamba tunafanya mambo mengi makubwa, tunafanya kwa ufanisi na kadhalika na kadhalika. Basi mimi simu yangu kwa ajili ya mawasiliano ni 0717685138.
Asante kwa kusikiliza na kutazama video yetu. Kama una swali, unaweza kuliandika katika eneo la comment, au kwa mawasiliano na daktari, tumia maelezo ambayo yako chini ya video hii. Usisahau kuungana nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe.